Thomas Alva Edison. Mara nyingi tumekuwa tukimtolea mifano this guy Thomas Alva Edison. Thomas Alva Edison, of course, alizaliwa mwaka huu hapo na something like that. His mother taught him how to read, write and write arithmetic. Kwa kifupi tu, Thomas Alva Edison, just kwa kifupi tu. Kwa kifupi tu, Thomas Alva Edison, of course ni Marekani, lakini alikuwa Marekani shafariki, ndio mwaka alizaliwa. Just in short, Thomas Alva Edison alipozaliwa akaenda kusoma. Alisoma kwa muda mfupi kama jinsi mwandishi anavyosema, kwa muda mfupi sana. And then mwalimu akamshauri mzazi kwamba huyu mwanao hana uwezo mzuri wa kufundishika, kwa hiyo mrudishe tu nyumbani, unapoteza pesa zako. Mwalimu alimshauri. Alisoma kwa muda mfupi tu, kwa miezi tu darasani. Mwalimu wa shule akamshauri mama yake, huyu mtoto hana uwezo mzuri darasani, mrudishe tu nyumbani, unapoteza pesa zako. Lakini mama akamchukua yule mtoto, hakuthubutu kumwambia maneno hayo mwanawe. No, mama hakuthubutu kabisa kumwambia maneno hayo mwanawe. Aliendelea kumencourage na kumsomea vitabu vizuri, hadithi nzuri za watu ambao walifanya mambo mazuri. Thomas Alva Edison. So akamfundisha jinsi ya kusoma na kuhesabu na kuandika. Mama akamfundisha jinsi ya kusoma, kuhesabu na kuandika. Thomas Alva Edison akaanza mwenyewe kujitafuta, kujitambua, kuwatafuta ile DNA ya mafanikio. Yeye ni nani kaletwa hapa duniani? Akaanza kuitafuta ile. And in the end, mpaka siku anakuja kufariki Thomas Alva Edison mwaka 1936, if I'm not mistaken, rais wa Marekani. Kwa hiyo akaamuru mji wote wa Marekani uzime taa kwa sababu taifa zimepoteza mtu mkubwa. Mwalimu alisema, mama, mrudishe mtoto nyumbani kwa sababu mtoto hana uwezo wa kufundishika. Mama alimchukua mtoto akaondoka naye, akaenda akamfundisha, akamtia moyo. Thomas Alva Edison akaanza kujitafuta yeye mwenyewe kwamba who am I in this world? What kind of activity I have to do it so as to utilize this world? Thomas Alva Edison mwaka 1936, if I'm not mistaken, alipofariki, rais wa Marekani akaamuru nchi yote balbu taa zizimwe kwa sababu tumepoteza mtu mkubwa. Mwalimu kama mimi anasema ondoa huyu mtu, you are wasting your time. Rais kama Pombe Magufuli anasema taa zote zizimwe kwa sababu taifa limepoteza mtu mkubwa. Mwalimu kama mimi anasema mama, ondoa huyu mwanao, huyu mtoto anapoteza, unapoteza pesa zako tu, hana uwezo wa kufundishika. Baadaye Thomas Alva Edison anakuja kufariki, rais anakuja kuamuru zimeni taa, taifa limepoteza mtu mkubwa duniani. Kwa asante, kwa sababu Thomas Alva Edison of course ndio mtu wa kwanza kuvumbua balbu. Alivumbua vitu vingi sana, vitu vingi mno Marekani, vitu vingi sana kiasi ambacho taasisi ya Research and Development, system ya jinsi ya kuchunguza na kuendeleza vitu fulani imetokana na Thomas Alva Edison. Aligundua vitu almost 1000 na kitu, vitu vingi sana. Hata hii system ya kuproject hivi imetokana na Thomas Alva Edison. So he did a lot of things. Kutokana na mchango aliofanya katika taifa la Marekani, rais akaamuru watu wote, si swala kwamba mkae kimya kwa dakika moja, no, zima taa wote, kwa sababu taifa limetuweza mtu mkubwa. Mwalimu anasema mtoto huyu afundishiki, muondoe. Rais anakuja kutangaza tuzime taa nchi nzima kwa sababu tumepoteza mtu mkubwa. Who are you? Who am I? Kusema nikakwambia kwamba wewe huna chochote, ondoka. Mimi ni nani? Kwani ndiye niliyekufinyanga? Ndio niliyeumba ule mbegu ya ushindi, ndio niliyeweka kwako wewe. Sio, usisikilize, usinisikilize mimi, usimsikilize mtu, usimsikilize fulani amesema kwamba siwezi. Never, kataa, unaweza. Huyu yeye ni nani? Hakukuumba yeye, hakuwa katika ule ufinyanzi, hakuweka ile mbegu ya ushindi, yeye hakuiweka. Mwenyezi Mungu ndiye aliiweka. Usimsikilize. Wewe songa mbele kwamba mimi nitafanya kitu fulani. Usikubali hata siku moja mtu fulani akasema kwamba mimi siwezi nikafanya kitu fulani. Si mwalimu sema si kaka, yeye ni nani? Usiwasikilize hao. Tambua wewe una mbegu ya ushindi iko kwako, ndio isimamie ile. Hiyo ndio itakayokutambua kwamba wewe ni nani. Shughulika, hangaika. Usiwasikilize hao, ukiwasikiliza hutafanya kitu chochote, hutafanikiwa. Utasema kwamba that's what I am. Usiwasikilize kwa sababu siye aliyetengeneza mbegu ya ushindi ndani mwako. Usiwasikilize. Tazama.
Kitu gani kiko Mwenyezi Mungu ndiye alikuleta, hakuletwa na watu wengine, hakuletwa na watu wengine, Mungu ndiye alikuleta. Kwa hakikisha kile unachokitaka, kile unachokifanya kile unaking'ang'ania mpaka unakipata. So Thomas Alva Edison alikataa. So this guy here, Thomas Alva Edison, ndio hapo balbu ya kwanza kabisa ya zamani hilo ilikuja kuumba pale. Yeah, kwa sababu na kila kitu unacho.